Es Salaam.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu ameiagiza Hospitali ya Taifa Muhimbili kutotoa rufaa ya matibabu nje ya nchi kwa watu ama mtu yoyote kama uwezo wa kutibu ugonjwa husika upo nchini. Waziri Ummy ametoa agizo hilo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa vyumba vya upasuaji kwa watoto katika Hospitali ya Taifa Muhimbili na kusema kuwa mpaka sasa wamepunguza rufaa hizo kwa zaidi ya asilimia 45. Taarifa zaidi na Agnes Mbapu.
Ni uzinduzi wa vyumba viwili vya upasuaji kwa watoto katika Hospitali ya Taifa Muhimbili unaofanywa na Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu. Akizungumza kabla ya uzinduzi huo, Waziri Ummy anatoa agizo kwa Hospitali ya Taifa Muhimbili.
Msitoe rufaa ya mgonjwa yoyote nje ya nchi kama mmejidhihirisha, mmejihakikishia mnao uwezo wa kumtibu hapa. Hata awe Mheshimiwa Rais, hata awe waziri, hata awe nani, msitoe rufaa. Maana mkitoa rufaa maana yake mmeshindwa. Lakini sisi ndio maana tumerudisha rufaa kwenu kwamba nyie mseme huyu mgonjwa hatumuwezi, sisi Wizara ya Afya ndiyo tutatoa kibali.
Kisha anaigeukia jamii hususan wazazi na kuwataka kujiunga na mifuko ya bima ya afya.
Wazazi kujiunga na mifuko ya bima ya afya NHIF 50,400. Sasa kwa mfano huyu mama angekuwa na kadi ya NHIF 50,400 atapata huduma zote bure, lakini sasa hivi anaweza akalipa 200,000, 300,000.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Lawrence Museru ameshukuru taasisi ya Arkwood Foundation kutoka nchini Uingereza kwa ufadhili huo. Huku daktari bingwa wa magonjwa ya watoto Zaituni Bohari ambaye ni mkuu wa kitengo cha upasuaji kwa watoto akiahidi kuboresha utoaji huduma za upasuaji.
Msaada huu wenye thamani ya dola za Kimarekani 675,000 au kwa fedha ya Kitanzania bilioni 1.5 ni kwa ajili ya vyumba viwili vya upasuaji wa watoto na unajumuisha taa za kufanyia upasuaji ambazo kwa lugha ya Kiingereza zinaitwa operating lights, vitanda vya kufanyia upasuaji au operating tables, mashini za usingizi pamoja na monitors zake, anesthetic machines with monitors, mashini za kuzuia damu isiendelee kupotea wakati wa upasuaji, diathermy machines, mashini ya kutasisha vifaa vya upasuaji na nguo, sterilization machine, na vifaa mbalimbali vya upasuaji, yani surgical basic operating kits.
Kabla hatujapata hizi theater tulikuwa tunatumia theater ambayo ni mchanganyiko na wa magonjwa mengine au na wakubwa na main theater katika hospitali ya Muhimbili. Kwa hivyo basi watoto ambao walikuwa wanasubiri muda mrefu, maana tulikuwa tuna watoto ambao wanasubiri muda mrefu ili waweze kufanyiwa upasuaji kutokana na ufinyu wa theater. Lakini sasa hivi tumepata theater zetu za pediatric surgery. Watoto watakuwa wanafanyiwa operation kila siku. Kwa hiyo hata ile kusubiri itapungua sana.
Kuzinduliwa kwa wodi hii ya upasuaji kwa watoto wadogo utawezesha kufanyika kwa upasuaji takribani watoto 50 kwa wiki, ambapo awali upasuaji ulikuwa ukifanyika kwa takribani mara 3 kwa wiki, ambapo ilikuwa ni sawa na watoto 15, lakini sasa upasuaji huu utafanyika mara 10 kwa wiki. Nikiripoti kutoka Muhimbili Hospitali, mimi ni Agnes Mbapu, TBC.